Sauti ya nguli wa rumba kutoka Kongo Koffi Olomide inajulikana kwa miondoko mizuri barani Afrika, lakini hivi majuzi amekuwa akizua matatizo kila anapozungumza kuhusu masuala ya ndani. Wiki hii alizungusha sufuria ya maoni yake juu ya vita vya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akisema kuwa mamlaka ya Kongo inapaswa kukubali msimamo wao dhaifu katika vita. Tunapigwa na kupigwa makofi, wanafanya wanavyotaka kwetu. Nimeona lori za watu hawa zikija kimya kimya kwa amani, hakuna wa kuwazuia, alisema Koffi Olomide mapema wiki hii. Matamshi hayo ambayo yamekasirisha mamlaka kuu mjini Kinshasa. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, jeshi la Kongo la FARDC limekuwa likianzisha mapambano dhidi ya waasi wa M23 ambao Kongo inasema wanafadhiliwa na Rwanda. FARDC inaungwa mkono na vikosi vya Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SAMI DRC, lakini mafanikio yao yamepunguzwa na mashambulizi ya kudumu kutoka kwa M23. Olomide kwa ujumla anajulikana nchini Kongo kama mtu anayejisikia vizuri anapokuwa kwenye migogoro au mizozo. Katika ulimwengu wa muziki, baadhi ya wachambuzi wanaamini huo umekuwa mkakati wake wa kusalia kileleni kwa vizazi kadhaa. Wakati wa kipindi cha mazungumzo cha televisheni Jumatano iliyopita, mwanamuziki huyo pia alizungumza kuhusu ustawi wa askari wa Kongo ambao wanaingia vitani na kile alichokitaja kuwa rasilimali zisizo za kawaida. Olomide alisema macho yake yalimtoka kwa alichokishuhudia. Katika mpango huo huo, Olomide alishangaa kwa nini tumebadilisha waziri wa ulinzi katika nchi inayodaiwa kuwa kwenye vita. Maoni yake alitilia shaka chaguzi zilizofanywa na Rais Felix Tshisekedi ambaye mapema Juni alimteua Kabongo, naibu waziri mkuu anayesimamia ulinzi, kuchukua nafasi ya Jean-Pierre Bemba ambaye alifanywa waziri wa uchukuzi. Kuhoji uchokozi ambao nchi ni mhasiriwa kwa upande wa Rwanda ni dharau kwa Kongo, alisema Sylvie Elenge, mkurugenzi mkuu wa TV ya taifa ya RTNC. Elenge kisha alimsimamisha kazi mwandishi wa habari Jessica Basele ambaye alimhoji Koffi Olomide katika kipindi cha Le Panier. Kwa kuzingatia uzito wa ukweli ambao unaelekea kudhoofisha juhudi na dhabihu kubwa zinazotolewa na serikali kukomesha uchokozi huu usio wa haki, na kutokana kwamba hapajafanyika marekebisho makali kwa upande wenu, nimeamua kusimamisha kazi kwa makusudi. Onyesho la Le Panier The Morning limesimamishwa hadi ilani nyingine. Barua ya kusimamishwa kwa Elenge inasomeka kwa sehemu. Kisha Olomide aliyeshtakiwa aliitwa na mamlaka kudhibiti maudhui ya vyombo vya habari nchini Kongo. Nilikumbuka kuwa mwimbaji Koffi Olomide pia ni balozi wa utamaduni wa nchi. Labda aongeze diplomasia zaidi katika hotuba yake, hata kama anachosema ni kweli na msingi mzuri, mwimbaji alisema baada ya mkutano huo. Shirika hilo limekataza waandishi wa habari wa Kongo kuzungumza juu ya vita isipokuwa wawe na mtaalamu anayetoa maoni juu ya hali ya vita. Olomide ambaye ni mwanzilishi na kiongozi wa bendi ya Quartier Latin amekuwa akitamba na siasa kwa miaka kadhaa sasa. Mnamo Aprili, mwimbaji huyo alishangaza wengi alipokataa uteuzi wake kama mgombeaji wa kiti katika seneti. Koffi Olomide anasema anachofikiria na kujiona kuwa ni Mkongo aliye huru kujieleza kwa jina la mapenzi yake kwa nchi yake. Hata hivyo, uchambuzi wa hivi punde zaidi wa kisiasa wa Gramo Pao unaweza kuwa haujawekwa wakati kwa sababu serikali ya Kongo ina uvumilivu mdogo kwa sauti zinazokwenda kinyume na mawasiliano rasmi. Katika mitaa ya Kinshasa, maoni ya Koffi Olomide yamechochea mjadala mkali, huku wengine wakimsifu Olomide kwa uchanganuzi wake wa ukweli, wengine wakimshutumu mwimbaji huyo kwa kudharau vifo vya wanajeshi walioanguka kwenye uwanja wa vita. Kuna baadhi ya mambo ambayo huwezi kuyazungumza kirahisi hadharani, mtumiaji mmoja wa mtandao ya kijamii alisema. Wengine waliitaka serikali kuondoa hati ya kusafiria ya kidiplomasia ya mwimbaji huyo na hadhi yake kama balozi wa utamaduni. Hii ni Abdoulystory na mimi ni Abdul Juma. Usahau kusubscribe, like na kucomment. Pia usahau kutufuata katika kurasa zetu rasmi za mitandao ya kijamii kama Abdoulystory.